Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadakuzi, mambo yanazidi kwenda vyema kabisa katika relationship ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, na hii ni baada ya Dem wa Facebook announce getting back together with Oga Obinna, na hii inawadia baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikiwavunja moyo Team Baby ambao wamekuwa wakifuatilia Oga Obinna na Dem wa Facebook kwa ukaribu sana, na wamekuwa na matarajio makubwa kwamba wawili watakuja kufunga ndoa ya maisha na kuwa bwana na bibi. Na hizi speculations ziliweza kuwafanya wakawa na wasiwasi mwingi, hasa baada Oga Obinna kuacha kufanya kazi na Dem wa Facebook, na last year kukawa na postponement ya weekly show, na pia huu mwaka wa 2025 kukawa kwamba wafanye kazi pamoja, na ikapelekea Dem wa Facebook kuanza kufanya kazi kivyake, akaanzisha show yake ambayo inaitwa Ombea, na pia wakawa waonekani pamoja. Na mara ya mwisho ya Dem wa Facebook na Oga Obinna kuonekana pamoja ilikuwa wakati wa show yake MC Jesse ya Plus or Minus 40, na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Na ukikumbuka vyema kabisa kwenye show Dem wa Facebook alibebwa kimahaba mahaba na Oga Obinna, na pia wakakisa for the second time, na first time ya kisi yao ilikuwa katika wimbo wao wa Forever ambao ulifanya vyema kabisa. Na hizi speculations ziliweza kuenea sana, wengi wakasema ati Dem wa Facebook Oga Obinna wapo pamoja, lakini with new developments ambapo Dem wa Facebook aliweza kushare video kwenye ukurasa wake wa social media hapo jana, inaonyesha kwamba wawili wapo pamoja na wanapendana zaidi. Na kwenye huu ujumbe Dem wa Facebook aliweza kudokeza kwamba yeye ni wa Oga Obinna, hata aende wapi, hata jaribu kudate wanadada wenye umbo la tausi, mwendo wa tausi, warembo kweli kweli, ama hata wakuwe na makalio makubwa kama ya Vera Sidika, ama kuwa na umbo kama la Amber Ray, bado yeye ni wake, atazunguka kule kwote, lakini at long last ataweza kumrudia kwa sababu East or West, home is the best. Na home kwa Oga Obinna ni kwa Dem wa Facebook, kwa sababu Dem wa Facebook anampenda na mapenzi yake kwake ni ya dhati, si mapenzi ya pata potea. Wacha tuweze kuangalia ujumbe ambao Dem wa Facebook aliweza kushare pale. Anasema hivi: huyo aliyeniwacha nina command kwa jina la Yesu atazunguka town mzima. Yani hapa anasema kwamba Oga Obinna atazunguka town mzima akitafuta wanadada wa kuoa, lakini atapata ambaye anamfaa kwa sababu yeye ndiye wake. Anasema hivi, hata aende kwa Amber Ray, afike kwa Vera Sidika, East or West, home is the best. Unaona anasema hapa hivi, mnajua vyema kabisa Vera Sidika ni mwanadada ambaye ana makalio makubwa sana, na wanaume wengi huweza kufia wanadada ambao wana makalio makubwa, na kwa huu upande mwingine wa Amber Ray ni mrembo sana kweli kweli. So anasema kwamba hata aende kwa hao wote ambao wana makalio makubwa ama wenye urembo kama Amber Ray, bado atamrudia yeye. Na anazidi kuendelea na kusema hivi, wewe ex unayenitazama ukiniangalia na sharpshooter na suti. Na kama mjuavyo, Oga Obinna ndio hupenda kuvalia sharpshooter na suti, na anazidi kusema hivi, you will come back to me, umejaribu relationship mob zimekuramba, I was your perfect design, na hii ndoa yetu mbinguni ilikuwa imewekwa tika. Hapa Dem wa Facebook anamwambia Oga Obinna kwamba yeye ndiye alikuwa meant for him kwa sababu they make good couples, na anasema kwamba ndoa yao iliweza kuwekwa tick pale mbinguni, so hakuna jinsi ambavyo Oga Obinna anaweza kukwepa lolote kwa sababu what was meant to be hers is supposed to be hers no matter how long it takes. Na anasema hivi, ng'ang'ana Na nyasha. Na kama mjuavyo Oga Obinna, yeye most of the time yeye hupendanga wanadada ambao wamebeba haga hadi ya jirani, yani wamebeba nyasha, yani wale ambao wakati ambapo Mungu alikuwa akiumba wanadada hawakuharakisha kuketi pale chini. Na hata mkikumbuka vyema kabisa kwenye show zake, kuna wakati ambapo Oga Obinna alikuwa akiwaambia wanadada aweze kurotate 360, aweze kuonyesha pale kile ambacho mama yao aliweza kuwapa pale, na anasema hivi mpaka siku zitaanguka, yani ang'ang'ane na nyash mpaka siku zitaanguka. Na anasema tutaoana hata kama ni kwa uzeni, na mimi ni wako na sibanduki, amen. Hapa demo wa Facebook anasema kwamba hata kama hataweza kumuoa saa hii, it doesn't matter how long it takes, hata kama itafika time watakuwa wazee zaidi wakongwe kabisa, bado Oga Obinna atamuoa kwa sababu yeye ni wake. Na anasema hivi, hata Yesu alisema atakuja kama mwizi, hata huyo gaidi wangu Obinna atanirudia kama mwizi. Anasema hivi, yani hata wakati ambapo Oga Obinna ataenda aje aje, watu waseme nini, finally bado atamrudia. Na mahaters wa kwake ambao wamekuwa wakitarajia kwamba wawili eti hawatapendana wala kurudiana, itakuwa ndoto kwao, kwa sababu pia itakuwa kilio kikubwa. Na kuna hapa juu point hapa juu, demo wa Facebook aliweza kuguzia kwamba ati hata ajaribu kung'ang'ana na nyasha bado zitakuja kuporomoka. Yani anamaanisha hivi, yani unapata kuna wale ambao wanakuanga wameweka nyash na si za kweli, ila tu za kubandika. So Oga Obinna atawaendea kwa sababu wako na hiyo nyash, lakini ni bandika. Lakini finally wakati ambapo zitakuja kuporomoka ataamua kurudia ya demo Facebook ambayo ni natural. Na wacha niwakumbushe tu kidogo, a few days ago Oga Obinna aliweza kushare qualities ambazo angetaka mwanamke wa kwake aweze kuwa nazo, na aliweza kutaja kwamba mwanamke ambaye anataka kuwe mke wake mtarajiwa anataka yule ambaye ako na nyash pale. So unapata hapa hivi demo wa Facebook ameweza kuhit point na ujumbe mzito mzito kwamba hata apende aje hizi nyash bado zitakuja kunyauka na kuporomoka, na amue kurudia nyashi ya kwake ambayo ni natural, ambayo si ya kudungwa dungwa pale chemicals, kwa sababu yake natural itazidi kuwa pale. Na anasema hivi wale ambao wamekuwa ni mahaters wa kwake watapatwa na watasiaga meno na pia watalia sana kwa sababu yeye kuweza kurudiana na Oga Obinna, kwa sababu ni kitu ambacho hawakuwa wakitarajia. Na anasema kwamba alimuintroduce Oga Obinna kwa watoto wake kwamba yeye ndiye mama ya watoto wake. Alisema hivi, uliintroduce hadi kwa watoto wako wakaniita mama, so mimi sikuachilii. So mkikumbuka vyema kabisa kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kuintroduce demo wa Facebook kwa watoto wake na wakamuita mama. So hapa namkumbusha kwamba watoto wako waliniita mama, kwa hivyo hamna ati kubanduka hapa hivi, mimi ni wako liwe liwalo. Guys, what's your comment about his story ya demo wa Facebook kuweza kuannounce getting back together na Oga Obinna? Na wale ambao wamekuwa wakinisupport sana kwenye channel ya kwangu, naomba na wapa ongela na waomba mzidi kunisupport. Thank you so much. Na kwa wale ambao ni wageni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.